Kamanda wa polisi nchini Tanzania IGP, yani Inspector General of Police, Bwana Simon Sirro leo kwa mara ya kwanza ameweza kutoka mbele na kuongea na moja ya chombo cha habari nchini Tanzania, huku akielezea mbinu na njia na mikakati ambao jeshi la polisi kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wameendelea kuzichukua kuhakikisha kwamba wanaweza kuwakamata watuhumiwa ambao wamehusika kumteka na kumficha Bwana Mohamed Dewji Mo ambaye ni tajiri mkubwa wa Tanzania, Afrika na pamoja na ulimwenguni kote. Inspector General wa polisi Bwana Simon Sirro ameweza kutaja na kusema kwamba Watanzania waendelee kuwa na utulivu, lakini kikubwa waendelee kutoa ushirikiano ili kusudi kwamba zoezi hilo liweze kukamilika. Lakini ameweza kutuhakikishia Watanzania wapenda amani, tumezoea kwamba nchi yetu hayo matukio sio ya kawaida sana, lakini ameweza kusema kwamba tuweze kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na mwisho wa siku wametuahidi kwamba watakuja na jibu la kwamba nini kimefanyika, nani amekamatwa. Lakini kwa haraka haraka watu 30 tayari wamekwisha kutiwa nguvuni na wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi na watu wengine wanaendelea pia kufuatiliwa, lakini amekuwa na tahadhari, kwani upelelezi na uchunguzi bado unaendelea. Kwa maana hiyo, Tanzania tunashauriwa tuendelee kuwa watulivu. Moja kwa moja msikilize.
Na wataalamu wa kila aina. Ninaamini baada ya muda tutakuwa na majibu. Kwa hiyo niseme tu swala ni utulivu. Swala kama kuna mtu ana taarifa yoyote, tupeane taarifa ili tuweze kumaliza hili tatizo lilopo, lakini naahidi kwamba kwa ushirikiano ambao upo kati ya serikali, vyombo vyote vya ulinzi na usalama na wananchi, nafikiri tutafika mahala tutapata majibu. Nachoweza kusema ni hicho.
Kamanda Sirro, lakini taarifa za awali ambazo zilielezwa ni kwamba waliohusika ni raia wawili wa kigeni. Hili ni jambo ambalo limekuwa likitia mashaka zaidi kwa Watanzania, pengine wakijiuliza kwamba watu hao wameingia vipi nchini Tanzania na kufanya uhalifu. Hili unawaambiaje?
Yaani kila jambo linawezekana, kwa sababu bado upelelezi unafanyika. Nisingependa kwenda kwenye conclusion ya jambo. Hayo ni habari ambayo watu wamesema walivyoona, na sisi tunapeleleza kwa kila ngazi, kwa utaratibu wote kwenye mitandao, ndio tutaweza kujua ukweli wa jambo. Lakini wasiwe na hofu, kwa sababu mtu mweusi kwenda kufanya ujambazi au uhalifu wowote Marekani au Uingereza inawezekana, kwa sababu mipaka hii watu wanapita, wanafanya lote, kila jambo linawezekana. Lakini niseme tu kwamba ni mapema sana mimi kusema jambo. Natakiwa niwaambie Watanzania baada ya kuwa tumewakamata wahusika na kumpata Mo akiwa bado yupo hai. Kwa hiyo nafikiri ndio jambo la msingi, lakini kusema kwa nini watu weupe, kwa nini, na kila jambo linawezekana kwa
Matukio ya utekaji yanaonekana kwa sasa kujirudia rudia. Kuna matukio ya baadhi ya watoto ambao wanaonekana kwamba wametekwa, wengine wakati mwingine baadaye wanakutwa wamekufa. Wananchi wanahisi ya kwamba pengine jeshi la polisi halifanyi kazi yake ipasavyo katika kulinda raia. Hili unalizungumziaje, IGP Sirro?
Na mimi niseme labda hayo wanasema watu wachache, lakini Watanzania wengi wanajua ukweli kwamba nchi yetu iko salama. Na unaposema watu wametekwa, wengi wametekwa, sijui takwimu wanazipata wapi? Takwimu sahihi wangezipata kutoka jeshi la polisi ambao ndio wanashughulika na hili. Lakini inawezekana mtu anagombana na mke wake, mume anakuja anamchukua mtoto wake, wana conflict ya mtoto, anakwenda kumficha mahala fulani, unasema mtoto katekwa. Kwa hiyo kwa hili niseme ni watu wachache.
Gani katika kuhakikisha kwamba mfanyabiashara huyu maarufu si tu Tanzania, duniani, barani Afrika anapatikana akiwa salama, na mengi ambayo yanazungumzwa katika mitandao, lipi pia unawaambia Watanzania?
Mimi sifanyi kazi kwa mitandao. Mitandao watu, kila mtu ana interest yake. Niwaambie Watanzania kwamba huu ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Utekaji haujaanza Tanzania na vyombo vyao vipo vya dola, tunalipwa kwa kazi hiyo. Watuvumilie, tushirikiane, tutawapata wahusika, na naamini kabisa kwa uwezo wake Mungu na pia Mungu tutamkuta.
Ni sauti ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Siro akizungumzia tukio hilo la kutekwa kwa mfanyabiashara Mo Dewji kwa mara ya kwanza, na akieleza kwamba zaidi ya watu 30 mpaka sasa wamekamatwa, lakini kubwa zaidi wa Tanzania wanatakiwa kuwa watulivu. Jeshi la polisi linaendelea na kazi yake.
Hayo ndiyo tulionayo mdau wetu wa BMTV Tanzania. Kikubwa tu endelea kuwa karibu na BMTV Tanzania ili kusudi uweze kupata kila jambo na kila tukio kwa kina, kwa taarifa za uhakika kabisa. Usisahau pia kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania. Endelea kuwa nasi.